Nchini Tanzania, Yusuf Manji anashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa siku ya tatu sasa, akikabiliwa na tuhuma za ukwepaji kodi. Manji ambaye alitimkia ughaibuni mwaka 2018 amerejea nchini Tanzania ikiwa ni siku chache tu baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa wito kwa wafanyabiashara na wawekezaji waliokimbia kwa sababu mbalimbali kurejea nchini humo. Egan Sala na taarifa zaidi.
Baada ya kurejea nchini Tanzania akitokea ughaibuni, mfanyabiashara Yusuf Manji anashikiliwa na mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania TAKUKURU, akikabiliwa na makosa matatu.
Ni kweli kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inamshikilia mfanyabiashara Yusuf Manji kwa mahojiano ya masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na rushwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Na jambo hili kama ambavyo mmesikia kwenye vyombo vingine vya habari limethibitishwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kamishna wa polisi Bwana Salum Hamduni.
Kwa mujibu wa kamanda wa TAKUKURU, kamishna wa polisi Said Hamdun, Manji anashikiliwa toka alipowasili nchini Tanzania akituhumiwa kukwepa kodi baada ya makampuni yake ya Intertrade Commercial Limited Service na Golden Global International Service Limited kukwepa kodi ya ongezeko la thamani yani VAT kati ya mwaka wa 2011 wakati akifanya biashara na shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO.
Ni kwamba kuna uchunguzi ambao ulikuwa ukifanyika hapo siku za nyuma, kwa hiyo tunafanya mahojiano naye ili kukamilisha hizo chunguzi ambazo tayari zilikuwa ndani ya TAKUKURU.
Kupitia kampuni yake ya Golden Global, Kamishna Hamduni anasema kulifanyika udanganyifu wakati wa manunuzi ya kampuni ya Tigo ambayo tayari imekwisha kuuzwa kwa kampuni nyingine kutoka Madagascar. Tuhuma nyingine inayomkabili Manji ni kupitia kampuni yake ya Quality Group kuhusu mapato ya klabu ya soka ya Yanga ambayo alikuwa akiidhamini na kuiongoza wakati huo kama mwenyekiti.
Yanga ni chombo shirika, sio? Tunapata maaliko, twende, tunaalikwa na FIFA kwa ajili ya kujiongeza uwezo wetu kuelewa ITC na utaratibu za FIFA. Katibu anapata barua, anajipendekeza yeye mwenyewe, anapeleka barua kwa TFF, mimi ni Yanga amenichagua.
Manji alitimukia ughaibuni mwaka wa 2018 baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kumwachia huru pamoja na wenzie watatu mwezi Septemba mwaka wa 2017 walipokuwa wakituhumiwa kwa makosa 7 ya uhujumu uchumi na usalama wa taifa kwa kukutwa na vitambaa vya kutengeneza sare za jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ vyenye thamani ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Manji amerejea nchini siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwahimiza wafanyabiashara waliokimbia nchini kurejea Tanzania ili kuendelea na uwekezaji wao.
Maoni mengi yanayoibuka wakati huu ni yale yanayojaribu kudadisi kwa nini mfanyabiashara huyo kutiwa mbaroni katika wakati ambako utawala wa awamu ya sita ukijipambanua kwa kutaka kujenga mazingira yaliyo bora kwa wawekezaji wa ndani na wale wa nje. Wengi wanaona kwamba katika hali yoyote ile, hatua ya kukamatwa kwa mfanyabiashara huyo aliondoka nchini miaka 3 iliyopita inaweza kuibua maswali mengi yenye utata. Kwa mfano, mchambuzi wa mambo Sami Ruhuza anaona kwamba mamlaka za dola zilipaswa kukuna vichwa mara mbili kabla ya kufikia uamuzi huu.
Ile kurudi na kumkamata na kuanza kuhojiwa na TAKUKURU inaweza ikafifisha hata wale wengine walioondoka, sababu wengi wenye mitaji mikubwa waliondoka nchi hii. Sasa huyu mtu mpaka amerudi, maanake ni kwamba kuna vitu fulani fulani alihakikishiwa na kuna vitu ambavyo yeye kwake aliona kwamba akirudi vitakuwa vina manufaa.
Yusufu Manji, mfanyabiashara anayotaja kumiliki vitega uchumi vya aina mbalimbali, amewahi kuingia matatani kwa mashtaka 7 ikiwemo makosa ya uhujumu uchumi na usalama wa taifa kwa kukutwa na vitambaa vinavyotengeneza sare za jeshi la wananchi JWTZ, lakini aliachiliwa huru mnamo mwaka 2017 na baadaye aliamua kuondoka nchini na kukimbilia ughaibuni. Mchambuzi Ruhuza anasema tukio hilo linafanyika katika wakati ambako wafanyabiashara wengi wameanza kurejesha matumaini ya kufufua upya uwekezaji wao.
Hii ya uharaka, weka ndani, fanya mahojiano.
Lakini kwa upande mwingine wako wanasema kwamba kukamata kwake hakuwezi kuzua tafrani yoyote kama waonavyo mkazi huyu wa jijini Mwanza.
Hakuna tatizo mtu kuhojiwa na vyombo vya TAKUKURU ama vyombo vingine vyovyote ambavyo tumeviamini.
Taarifa kutoka ndani ya TAKUKURU zinasema kwamba Manji anakabiliwa na tuhuma tatu ikiwemo ukwepaji wa kodi, kutoa taarifa za udanganyifu zilizosababisha serikali kupata hasara na mwenendo wa mapato ya Yanga wakati mfanyabiashara huyo alipokuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Kuhusu ni lini uchunguzi dhidi yake utakamilika, msemaji wa TAKUKURU Doreen Kapwani aliambia DW kwamba hakuna muda maalum uliopangwa.
Na si rahisi sana kueleza kwamba ni lini uchunguzi huo unaweza ukawa umekamilika, lakini mara utakapokamilika nadhani taarifa zitatolewa.
Manji aliondoka nchini mnamo mwaka 2018, alirejea nchini Jumanne iliyopita. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa.